Azam FC wao walipoteza goli 3-0 kwenye kombe la shirikisho. Wako nyumbani tarehe 16 tena katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Unaiona nafasi ya Azam kwa jicho lipi hasa kwenye michuano hii ya shirikisho kwa mara nyingine tena, maana wamekuwa wakishiriki bila kukosa?
Wazee wa remontada.
Remontada. Hivi remontada ni neno la tuseme la kilugha gani? Ni Kiingereza, Kifaransa, Kigiriki, Kireno,
Remontada ni Spanish ambayo inamaanisha comeback.
Hispania? Comeback. Okay.
Yeah. Hili ni neno ambalo umaarufu mkubwa lilitokea kwenye mchezo wa Barcelona anapindua matokeo dhidi ya PSG. Barcelona alifungwa 4, Paris kaenda kashinda 6 Camp Nou. Kwa hiyo ile ni remontada ambayo Barcelona aliifanya pale. Yes. Kwa hiyo kwa Azam inawezekana kwa kiasi kikubwa sana. Ukiutazama ule mchezo wa kwanza unaweza kuona jinsi gani kuna makosa ambayo yalifanyika ambayo unaweza kusema kwa benchi la ufundi anaweza kutumiwa saa vyema zaidi kwa ajili ya kupunguza. Na ulikuwa mchezo ambao pasina shaka baada ya kutoka ile lineup ya Azam kila mtu alishangaa kuna baadhi ya wachezaji hawapo kwenye first 11, lakini baada ya kufuatilia ikagundulika wachezaji walikuwa wagonjwa wengine. Wote nafahamu tangu kuanza kwa msimu huu partnership ya Daniel Amoah na Malikuu Ndoye ndio mabeki wa kati, lakini siku ile ilibadilika, kulikuwa na Manyama sambamba na Lusajo. Tunafahamu kwamba Sospeter Bajana anacheza kwenye eneo la kiungo cha kati. Tunafahamu wachezaji wengi, yani ni wachezaji ambao wana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha kwanza. Inaelezwa kuwa Kipre Junior hakuwa sawa, ndio maana alianzia bench. Tape Edinho bado alikuwa kwenye majeraha, kwa hiyo na yeye bado anajitafuta, anarejea. Kwa hiyo nafikiri kwa kocha na benchi la ufundi mzima, kama wachezaji hawa watarejea kwenye mchezo wa pili, manake ana faida ya kitu kimoja. Ni wachezaji ambao tayari wameshacheza kwa game zaidi ya 3-4 kwa pamoja, ile chemistry imeanza kuonekana, tofauti na mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kule Libya. Faida ya pili ndio hiyo ambayo nimeizungumza mwanzoni kwamba Azam TV ni kitu ambacho kinafanya wengine wazijue timu za Tanzania kwa urahisi zaidi. Inawezekana Al Akhdar waliwajua Azam kwa sababu ukisaka kitu chochote kinakuja, jinsi wanavyocheza, wachezaji wao wana nini wana nini. Hawezekana hilo lilikuwa faida kwao, lakini huenda ilikuwa hasara kwa upande wa pili, kwa sababu taarifa za Al Akhdar zipo kiduchu, yani ukiingia mtandaoni yani unapata vitu vichache, pengine labda hata ukitafuta sijui videos, ukitafuta nini, ukiangalia mchezo ambao uliopita walicheza na timu kutoka Sudan. Kwa hiyo na pengine Azam labda ndo walianzia pale kwanza kuwasoma wapinzani wao. Lakini faida ambayo wako nayo hivi sasa ni kwamba kocha tayari ameshawajua, huenda mchezo wa kwanza wakaenda kuutumia zaidi kwenye training pitch kuanza kusawazisha makosa, kosa moja baada ya kosa jingine. Na uzuri ni kwamba kuna saa zaidi ya 72 mpaka kucheza mchezo mwingine. Kwa hiyo faida ipo kubwa. Kikubwa na wao ni vile tu ambavyo wanaweza kutumia nafasi. Tuliona mchezo wa kwanza Prince Dube pata chance zaidi ya 2. Dakika ya kwanza au ya pili Idris Mbombo alipigisha mwamba mapema kabisa mwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona wana wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kubadili kile ambacho kimetokea pale na kukifanya kuwa bora zaidi Chamazi, kwa sababu haitokuwa mara ya kwanza kwa timu kupindua matokeo.